Kwa hiyo tangu Julai mwaka 2019 Shirika la Viwango Tanzania tumekuwa tukifanya usajili wa bidhaa za vipodozi na vyakula, usajili wa majengo, ili bidhaa hizi zinapokwenda sokoni au zinapohifadhiwa katika maghala ziwe katika mahali ambapo ni salama na kwamba hakuna madhara yote yanaweza kutokea kutokana na uhifadhi mbaya wa bidhaa au madhara kutokana na matumizi ya bidhaa zenye viambata vya sumu hasa vipodozi. Sasa leo katika soko hili la Kariakoo tumekutana na vipodozi ambavyo vina viambata vya sumu ambavyo haviruhusiwi kuuzwa hapa nchini. Sasa kama Shirika la Viwango Tanzania tutaviondoa vipodozi hivi na tutakwenda kuviharibu, na muhusika atachukuliwa hatua zinazostahili. Kama mnavyoona, mahali penyewe haparidhishi na wanatakiwa kusajili eneo hili ambao wanahifadhi hizi bidhaa, na bidhaa zenyewe zinatakiwa zisajiliwe, ambazo hasa zinazotoka nje ya nchi tunatakiwa tujue kwamba ni bidhaa gani na vipodozi je vinastahili kuuzwa hapa nchini. Lakini sasa hawa wanauza kinyemela na sio kwamba hawana taarifa. Shirika la Viwango Tanzania limekuwa likitoa elimu kuhusu umuhimu wa kusajili bidhaa hizi, na vile vile tumetoa semina kwa hawa wauzaji wa vipodozi nchi nzima ili waelewe utaratibu wa kufuata ili waweze kusajili bidhaa hizi na maeneo wanaohifadhia bidhaa hizi, lakini wengi wanakiuka utaratibu. Sasa kama Shirika la Viwango Tanzania hatuwezi kukaa kimya, ndio maana tumekuja na kuviondoa ili kuhakikisha kwamba soko la Tanzania linakuwa na bidhaa bora pekee na salama.
Majina naitwa Mbumi Mwampeta, afisa udhibiti ubora kutoka Shirika la Viwango, ni mtathmini na msajili wa bidhaa za vipodozi. Kama mnavyotuona leo, tuko kwenye zoezi la kuangalia hali ya soko na tumekamata bidhaa ambazo vipodozi ambavyo vina viambata sumu. Kwa mfano hiki ni kipodozi ambacho kina hydroquinone na hakiruhusiwi kuwepo nchini kwetu. Lakini hiki pia ni kipodozi ambacho wanaita mkorogo, yani wamechanganya wenyewe, huwezi kujua vina nini ndani, na vingi ni viambata sumu walivyoviweka humu ndani. Na pia tumekamata bidhaa ambazo zina extract ambazo zinazalisha viambata sumu. Kwa mfano bidhaa kama hizi zina extract ambazo zinaweza zikazalisha viambata sumu endapo mteja mtu au mtu yote atakapovitumia. Hatua itakayofanyika ni kuharibu. Kama unavyoona huyu mfanyabiashara amepata hasara ya kuharibiwa vitu vyake, kitu ambacho angeweza kukiepuka kwa kuja TBS kupata maelezo na kusajili bidhaa zake. Ninatoa wito kwa waingizaji na wauzaji wa bidhaa za vipodozi na chakula kuja Shirika la Viwango kwa ajili ya usajili na kupewa maelekezo mengine ya kitaalamu ili kujua ni bidhaa gani zinazohitajika sokoni pasipo kuleta madhara kwa mfanyabiashara, mtumiaji au kwa jamii.